Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 17. Yesu anazungumza haya maneno, anasema msidhani ya kuja na alikuja kuitangua Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaposema kuitangua Torati, anamaanisha sikuja kufanya kinyume na kile ambacho Torati inasema au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Sasa sijui kwa nini watu tukisomaga hili neno kutimiliza iko kama tunaona imeandikwa nimekuja kukazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno kukazia ni neno la kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kesi mahakamani, hasa kesi ya madai, alafu ukashinda kesi ya madai, hukumu ikasomwa, ukapewa ushindi, kuna kitu ambacho kisheria lazima ufanye, lazima uende ukakazie ile hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukazia hukumu ni kuipa ile hukumu nguvu ya kisheria ya kuweza kutekelezwa. Amen. Sasa kwenye maandiko unaposoma, Yesu hakuja kutangua Torati, lakini pia Yesu hakuja kukazia Torati. Pia Yesu hakuja kuendeleza Torati, lakini Yesu alikuja kutimiliza Torati. Neno hili kutimiliza lina maana mbili. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwanza ya neno kutimiliza, Torati ilikuwa ina madai yake kwa habari ya kiwango cha haki ya Mungu. Yaani kuna vitu ambavyo lazima uvifanye ili kwa mujibu wa Torati uhesabike kwamba una haki mbele za Mungu. Maandiko yanatuambia wazi kwamba Yesu alijaribiwa katika kila eneo kama sisi sote tunavyojaribiwa, lakini pasipo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana moja ya kutimiliza Torati, Yesu aliishi Torati kwa utimilifu wake. Hakuwa anadaiwa na Torati mahali popote pale kuivunja. Yaani huwezi kufuatilia maisha ya Yesu ukaona ni wapi Yesu kaivunja Torati. Lakini hata katika huduma yake Yesu alipokuwa akitumika, kuna sehemu nyingi ambazo alianza kuonyesha kwa habari ya agano ambalo linakuja. Akasema, mmesoma kwamba imeandikwa, pende jirani yako, chukia adui yako. Lakini mimi nasema pende adui yako, mwombee anayekuudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki ambacho anakisema Yesu kilikuwa kinapambana na Torati. Alikuwa anaanza kuonyesha kuna kitu kinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, akazungumza, akasema mmesikia imesemwa kwamba usimchukie ndugu yako. Lakini mimi nasema amchukiae usimue ndugu yako. Lakini mimi nasema amchukiae ndugu yake tayari ni muuaji. Kwa hiyo kuna vitu akaanza kuzungumza taratibu Yesu kwanza kuonyesha kuna agano linakuja ambayo matakwa yake, masharti yake yatakuwa ni makali kuliko hili lililopo. Lakini sasa kuna kitu ambacho hakusema jinsi ambavyo neema ya Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu zitatusaidia kuishi katika hili agano jipya. Kwa hiyo Yesu amekuja kutimiliza Torati, maana moja ikiwa hiyo, kile ambacho Torati kilikuwa kinadai alikitimiliza, hakuacha hata kimoja. Lakini kutimiliza pia Torati alimaanisha kwamba kwenye Torati na manabii kuna vitu vimezungumzwa kumhusu yeye. Kuna vitu vimezungumzwa kumhusu yeye. Kwa amekuja ili kutimiliza kila kilichozungumzwa kumhusu yeye. Amekuja kukitimiliza. Na moja ya vitu ambavyo lazima tuvielewe, pale msalabani Yesu aliposema imekwisha, lazima tujue alimaanisha nini kimekwisha. Nini imekwisha? Kile ambacho Torati ilikuwa inadai imekwisha, imeshalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unabii katika Torati na manabii vinavyomhusu vyote alivitimiliza mpaka nukta ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaelewa anachosema kwenye mstari wa 18. Anasema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Swali la kujiuliza, haya yote ya kutimia ni yapi yaliyozungumzwa ndani ya torati na manabii? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu pale msalabani aliposema imekwisha, ndio kila kitu kilichozungumzwa kwenye torati na manabii vilikwisha. Na ndio maana Yesu alipomwambia babake, naweka mikononi mwako roho yangu, alafu alipokata roho, moja ya vitu ambavyo vilikuwa ni haiwezekani kutokea chini ya torati vikatokea. Pazia lililotenganisha patakatifu pa patakatifu na patakatifu likachanika kuanzia juu hadi chini, ili kuonyesha kwamba njia ya kuingia patakatifu imefunguliwa i wazi kwa watu wote. Kama torati ingekwepo mpaka leo, pale Yesu alipokufa lile pazia lisingepasuka. Pazia lilipopasuka, kule ambako alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake mara moja kwa mwaka, ile njia ikafunguka wazi kwa yeyote yule aweze kuingia, sio mara moja tu kwa mwaka, mara zote anazohitaji katika siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile tu kilichotokea pale Yesu alipokufa ilikuwa ni ishara wazi kwamba kuna badiliko la ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili badiliko la ukuhani lilikuwa linaashiria wazi kwamba kuna badiliko la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya vitu ambavyo viliashiria kwamba kuna hili agano linabadilika ni Yesu alipomwaga damu yake. Na ndio maana kwenye chakula cha mwisho na wanafunzi wake, alipochukua kile kikombe, alipokibariki, hakusema kwamba hii ni damu yangu nyweni. Sijui watu wanasomaje maandiko, lakini ukirudi pale tena ukasoma maandiko, anasema kwamba hii ni agano jipya lililo katika damu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema nyweni nyote. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tufungue pale kwenye kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa 27 na 28. Anasema akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu ya nini jamani? Ya agano. Kwa ile damu ilipomwagika, ilikuwa inamwagika kuashiria agano jingine. Torati, agano la Torati liliingiwa baada ya Musa kumwaga damu ya kondoo, kumwaga damu ya ng'ombe, kumwaga damu ya ndama. Ile agano la kwanza ndio likaingiwa. Lakini hapa Yesu wakati anaenda msalabani alikuwa anataka wajue kwamba sio kwamba tunaenda kuchukua dhambi zenu, lakini hii damu hii ambayo inamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, damu hii inamwagika kwa ajili ya kuleta agano jipya katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi pale tumalize Mathayo sura ile ya 5. Kwa Yesu ndiyo hakutangua torati. Yesu alitimiliza, alikuja kutimiliza torati, na Yesu alitimiliza torati kwa maana zote mbili, kwamba alitimiliza madai ya torati yalikuwa anamtaka mwanadamu aishi kwa viwango ambavyo vilizungumzwa ndani ya torati, akaishi kwa viwango vinavyozungumzwa ndani ya torati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile aliitimiliza torati kwa sababu kila neno la unabii katika torati na manabii kumhusu yeye alitimiza. Kwa maana amin amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Anasema basi yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo. Sasa anapozungumzia ndogo hapa, hazungumzii amri 10, sababu amri 10 zilikuwa haziitwi amri ndogo. Zile ndio zilikuwa ndo amri. Sasa kulikuwa na zingine 630.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ukivaa nguo umechanganya rangi, ukivaa nguo umechanganya vitambaa, kama Paul kavaa jeans chini juu kavaa nafikiri tetron, tayari kwa mujibu wa Torati umefanya majanga. Ushabanwa yani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kulima upande huku na farasi, upande huku na punda, umeharibu. Shamba moja umepanda kunde, mahindi, maharage, umeharibu. Visheria vidogo vidogo, sema visheria vidogo vidogo. Wangapi tunapenda kitimoto humu? Na mnakula. Torati imekubana, vile visheria vidogo vidogo vile. Havikuruhusu ule nguruwe. Havikuruhusu ule sungura. Havikuruhusu ule kambale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na makatazo mengi. Huruhusiwi unapopika chakula, unapopika nyama, alafu ukamiminia ndani maziwa, tayari umeharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ehe, Sabato mojawapo ya hiyo. Mdada akiwa katika hedhi haruhusiwi kuja kwenye ibada. Unaharibu nyumba ya ibada. Lakini siku hizi tunakuja tu. Tunapanda mpaka madhabahuni mpendwa, tunahudumu. Agano limebadilika. Mwambie jirani yako agano limebadilika. Mwambie acha kukomaa, agano limebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa anazungumza hapa kwamba kwa habari ya kuvunja amri zilizo ndogo. Hapa ukiangalia, unajua ukisoma maandiko soma vizuri, angalia alikuwa anazungumza wakati gani. Alafu hivi vitu baadaye akaja akazungumza wakati anakaribia kwenda msalabani, ameshakula chakula cha mwisho na wanafunzi wake, akasema amri mpya. Hebu sema amri mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio amri ya nyongeza. Hivi unafahamu nini maana ya mpya? Mpya maana yake sio unashona juu ya kile cha zamani. Mpya, ondoa cha zamani, vaa nini? Kipya. Alafu akasema pendaneni ninyi kwa nini? Kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni, kwa mujibu wa masharti ya Torati. Hebu sema kwa mujibu wa masharti ya Torati. Kwa sababu hapa tu kwenye ibada hapa tukianza kukaguana kwa habari ya Torati. Haruni umenyoa hizi nywele za pembeni kuliko za juu, tayari umevuruga kwa habari ya Torati. Hata Paul umevuruga tayari kwa habari ya Torati. Siku na watu umetrim ndevu, umepiga oa hapa, umeshavuruga kwa habari ya Torati. Maana Biblia na Torati inasema wazi usinyoe pembe za ndevu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nisaidie kumwambia jirani yako Torati haifai. Sasa sio unachagua ile sehemu ya Torati ambayo ina faida kwako. Kama ukitaka kuishi kwa Torati, ishi kwa Torati dini yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnaonaga wadada jamani wananyoaga nywele zote alafu wanavaa mabangili makubwa, mahereni makubwa. Si mnaonaga eh? Ile kwa mujibu wa Torati ni majanga yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Torati, mimi sijui kitu gani kinawapa watu wawe na ladha kwa ajili ya Torati. Yesu alishakuja akaiishi Torati akaitimiliza kwa ajili ya kila mmoja wetu. Amen. Alafu alipoenda msalabani, alipokufa, Torati ilikufa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu alipofufuka, sisi tunapofufuka pamoja naye, tunafufuka kuingia katika upya wa uzima. Kiswahili sijapenda sana alivyosema. Kiingereza anasema newness of life. Tunafufuka kuingia katika maisha mapya chini ya agano jipya la neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo. Hebu sema haki ya waandishi na Mafarisayo. Hivyo unaifahamu haki ya waandishi na Mafarisayo ikoje? Ni ile ya kushika nini? Torati, kila nukta ndogo ndogo. Wanatoza zaka mpaka ajira mnanaa na bizari. Yaani vitu vidogo vidogo. Hiyo ndo haki ya Mafarisayo na waandishi. Sasa mtumishi wa Mungu, haki gani inaweza kazidi hiyo haki ambayo wanaishika yote? Haki ijayo kwa imani katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaizidi hii haki ya Mafarisayo. Anasema hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kuna ndugu mmoja katika maandiko, Paulo, alikuwaga Myahudi, alikuwa Farisayo.
Akasema atakapokuja yeye asinikute na haki ijayo kwa matendo ya sheria, kwa sababu matendo ya sheria Paulo alikuwa anayajua, bali ile haki ipatikanayo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pastor, ina maana kwamba tunapokuwa katika Yesu Kristo tunaishi vyovyote vile. Utakuwaje katika Yesu Kristo na uishi vyovyote vile? Kwa sababu kuwa katika Yesu Kristo sio kuwekwa tu alama hivi. Kuwa katika Yesu Kristo ni badiliko la moyo, badiliko la maisha, badiliko la mwelekeo. Lazima ukiwa katika Yesu Kristo maisha yako yatabadilishwa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie afu tumalize, tuendelee Jumapili ijayo. Kitabu hicho cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Kanisa la kwanza wakati lilipokuwa wakimwamini Yesu Kristo, na hasa nazungumzia kanisa miongoni mwa mataifa. Kanisa miongoni mwa mataifa hawakuwa na maandiko. Haya maandiko ya Agano la Kale ambayo unayaona tunayo sisi, vitabu vimekusanywa vizuri na vitabu vya Agano Jipya walikuwa hawana. Walikuwa wana mafundisho ya mitume peke yao. Na mitume walipokuwa wanaenda kufundisha, walikuwa wanaenda kufundisha habari za Yesu Kristo. Walipokuwa wanateleza, wanatoka wanaanza kufundisha habari, wanaanza kufundisha habari za Torati. Paulo alikuwa anawajia juu. Alikuwa anawajia juu. Kwa nini mnafundisha kitu ambacho hakihusiani na hili agano? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu kile cha Mathayo 17, Yesu alikuwa na tabia ya kufanya vitu kinabii sana. Wakati hili tendo linatokea, hao wanafunzi hawakulielewa. Lakini baadaye, baada ya kufufuka kwake, wakakumbuka hiki kitu, wakaelewa vizuri sana kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa katika kitu hiki. Anasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro, Yakobo na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ukimsoma kwenye kitabu cha Wagalatia anazungumza jinsi ambavyo alienda Yerusalem, akaenda kwa wale wenye sifa ya kuwa nguzo, yani Kefa, Yakobo na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya ndani sana ambavyo Yesu alizungumza na Petro, Yakobo na Yohana kwa habari ya agano ambalo lilikuwa linakuja. Anasema nduguye akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Kuna vitu alikuwa anataka kuwaonyesha kwa faraga. Akageuka sura yake mbele yao ili watambue kwamba sio mtu wa kawaida wanaye. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Anasema natazama, wakatokewa na Musa na Elisha wakizungumza naye. Kwa hiyo piga picha pamoja nami, Yakobo, Yohana, Petro, Wayahudi watatu wako juu mlimani, wanamwona Yesu, wanamwona Musa, wanamwona Elia. Wakimwona Musa wanachokiona wao ni Torati. Wakimwona Elia wanachokiona ni manabii wote. Bwana Yesu asifiwe. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Kwenye injili nyingine Biblia inasema kwamba wala hakujua anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kimsingi alichokuwa anasema hapa Petro kwamba afadhali Musa amekuja na Elia amekuja, basi tuweke vibanda vitatu, kibanda cha neema, kibanda cha Torati Musa, na kibanda cha manabii Elia, ili sasa mafundisho yaende yote matatu. Tufundishe neema, tufundishe Torati na tufundishe na manabii vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale walitokea wale wote watatu, walitokea wale wawili pamoja na Yesu. Wao walikuwa wanazungumza na Yesu kwa habari ya kinachomsubiri Yerusalemu. Na ukisoma katika maandiko ya Torati na manabii, utaona ikizungumziwa habari za Yesu alivyoingia Yerusalemu mpaka alivyoteswa, utaziona kwenye Torati na manabii. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema. Na ile sauti ilisubiri kwanza Petro aseme. Hebu sema ilisubiri Petro aseme. Kwa hiyo Petro anatamani Musa, Yesu na Elia wote watengenezewe vibanda vyao. Hawezi kuwaweka kwenye nyumba moja kwa sababu Torati inavyo kile ambacho Torati inasema. Amen. Lakini kila mmoja anaweza kawa na kibanda chake. Sasa ile sauti inatoka kwenye wingu inasema, anasema huyu, akimaanisha Yesu, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sikieni. Unajua ukiangalia uzito haya maneno, iko kama Mungu anasema pale, achana na Musa, achana na Elia, sikilize Yesu. Sikieni Yesu, ule ujumbe ambao amekuja nao. Anasema na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu. Hebu sema wasione mtu. Hebu sema tena wasione mtu. Wasione mtu ila Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangefungua tu macho waone bado wale wote watatu wapo. Wangetoka kule mlimani wakijua hapa sukuma gospel, changanya torati na manabii ndani. Lakini walipoinuka wakamwona yuko Yesu peke yake. Wakajua ujumbe ambao tutakwenda kuusukuma. Hawakuelewa saa hiyo. Walikuja kuelewa baadaye, kusema kwenye nyaraka zao ndio tutakuja kuona. Walikuja kuelewa baadaye, kumbe yale maono yaliyotokea pale yalikuwa na maana hii. Sasa kanisa la Yesu Kristo leo tunasikia fahari kweli kuchanganya hivi vitu pamoja tu. Chukua Yesu, mchanganye na Elia, mchanganye na Musa. Yesu amesema kwa jina langu toeni pepo, lakini kuna manabii wa Agano la Kale ambao walitoa pepo kwa chumvi, kwa hiyo hamna mbaya ya kutoa pepo kwa chumvi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alipokuwa anazungumza habari za Yesu akasema kwamba Bwana atawaondokeshea nabii kutoka miongoni mwenu kama mimi. Afu Musa akasema sikilizeni yeye, kwa sababu atakuja na mfumo mpya kabisa wa kufikiri, atakuja na mfumo mpya kabisa wa kuhubiri, atakuja na mfumo mpya kabisa wa mtazamo. Na vitu vingi ambavyo Yesu alikuwa anafanya ilikuwa ni mara ya kwanza vinatokea. Hatujawahi kumwona mtu akitoa pepo. Mara ya kwanza ilitokea kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuja Jumapili ijayo, nataka tuanze kuangalia katika nyaraka za Mtume Paulo kila kitu ambacho Paulo ambaye alikuwa ni mbobevu wa masuala ya Torati alikiona kwa habari ya kile ambacho Yesu Kristo alikuja kufanya. Naomba tu nimalize na andiko hili moja. Wakolosai sura ya 2, wakati bendi inasogea. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Katika mstari wa 14, wakati mimi naokoka na miaka kadhaa ya mwanzoni ya kuokoka kwangu, kila nilikuwa nikisikia huu mstari ukifundishwa, kuna hati inazungumziwa kwenye huu mstari. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hati nilikuwa nafundishwa tena na tena na tena kwamba ni hati ya mashtaka. Siku moja nikatamani kujua kutoka kwa mwanasheria tu kwamba hivi hati ya mashtaka ni nini? Nini maana ya hati ya mashtaka? Wakasema ni hati ambayo ndani yake inaandika vile vitu ambavyo yule anayeshtakiwa anashtakiwa kwavyo. Na nafikiri hati za mashtaka zinafanya kazi kwenye kesi za jinai peke yake, sio kwenye kesi za madai. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza, nikasema hivi hati ya mashtaka huwa inaandikwaga ndani yake hukumu? Kaambia mchungaji, itaandikwaje hukumu wakati ni huyu mtu ndo anapelekwa na hiyo hati mahakamani akashtakiwe? Haijathibitika kwanza bado kwamba huyu mtu ni mhalifu au huyu mtu amekosea. Ni mpaka atakapothibitika kutegemeana na vile vitu ambavyo anashtakiwa kwavyo katika ile hati.
Ndipo hukumu itasomwa. Nikamwambia hebu naomba soma huu mstari, hebu niambie hii hati inayozungumziwa hapa ni mashtaka. Akasema hiyo hati inayozungumzwa hapo sio mashtaka. Hati za mashtaka hazifanani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome. Anasema akiisha kuifuta ile hati. Sasa hajasema hati ya mashtaka. Sasa hati hapa anamaanisha tu document. Document, waraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iliyoandikwa ya kutushtaki. Alafu anasema kwa hukumu zake. Kwa hiyo haina sifa ya kuwa hati ya mashtaka. Ila hii ni nyaraka, ni nyaraka ambayo ndani yake imeandika makosa na hukumu zake. Hii inayozungumziwa hapa. Sasa ukifikiria na ukitafakari, ni nyaraka gani ambayo imeandikwa ndani yake makosa, makatazo na adhabu kama ukifanya hilo kosa au ukivunja hilo katazo, utakuja kugundua hiyo hati inaitwa Torati. Hebu sema Torati. Sasa Biblia inasema wazi kwamba Yesu alipoenda msalabani aliifuta hii hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Anasema iliyokuwa na uadui kwetu. Hii hati ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu ni Torati, kama unavyoiona sheria za Musa zote. Sababu kila sheria ilikuwa na adhabu ambayo inaambatana na hiyo sheria kama ukiivunja. Anasema akaiondoa isiwepo tena. Haleluya. Kwa hiyo pale msalabani Yesu sio kwamba tu alikuwa anakufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, lakini vile vile kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea pale msalabani, mojawapo ikiwa ile hati iliyoandikwa kutushtaki na hukumu zake ilikuwa inafutwa. Ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki na hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu iliondolewa isiwepo tena. Biblia inasema akaigongomea msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ndani ya Yesu huwezi ukarithi magonjwa toka kizazi kilichotangulia, huwezi. Ukiona unarithi ni kwa sababu kuna kitu tu hujui. Ukishajua unakuwa huru na hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapookoka sio unaokoka tu, unazaliwa pia mara ya pili, unabadilishiwa familia. Baba yako pamoja na kwamba ndio ni Mwakanyamale, lakini kwa sababu umeingia kwenye familia nyingine, baba yako anaitwa Yehova. Huwezi ukarithi, hamna laana za kurithi huku kwa Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Laana za kutoka upande wa Mwakanyamale ambazo zingekuja kwangu zilimezwa ndani ya kazi ya msalaba. Zilimezwa ndani ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani msalaba, sijui ni elezaji ili tuelewe. Tuseme kwa mfano, huku ni kabla ya msalaba, huu hapa msalaba, huku ni baada ya msalaba sisi tulipo. Hii hati ilichukuliwa ikafutwa, ikaondolewa, ikafutwa isiwepo tena, alafu ikagongomelewa msalabani. Unajua kwa nini imegongomelewa msalabani? Ili isivuke kuja huku baada ya msalaba. Ili isivuke kuja baada ya msalaba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hii hati inazungumzia, Torati inazungumzia, manabii wanazungumzia, lakini kumbuka imegongomelewa msalabani. Hebu sema imegongomelewa msalabani. Kwa nini iligongomelewa msalabani? Kwa sababu ndo mahali ambapo kazi yake imeisha. Kazi yake imeishia msalabani. Tunapovuka huku sasa, hatuvuki na hii hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu. Akaiondoa isiwepo, akaiweka pale msalabani. Waebrania sura ya 8 mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno kuukuu ukifuatilia kwenye lugha ya Kiyunani ni neno haifai tena. Imechakaa kama ni nguo mpaka huwezi kuivaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nguo ulikuwa unaishona viraka, imefika mahali yani hata ukishona viraka badala kuitengeneza ndio unaiharibu. Kuukuu kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Anasema lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu. Labda mimi niulize swali jamani. Kuna mtu amewahi kuvaa nguo ikaisha mpaka ulipovua, yani ukivua badala nguo kutoka inachanika? Umeshawahi kuvaa nguo hivyo? Yani inaisha mpaka ukivua sasa badala ya nguo kuvuka, yani ndio unaichana hivyo, imeisha hatari. Bwana Yesu asifiwe. Au una makochi ya vitambaa, yani inaisha mpaka ukikalia ukigeuka tu unachana vitambaa. Ndo hapa anasema kwa kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Hebu sema ki karibu na kutoweka. Na ndo kimetoweka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuona wiki ijayo moja ya vitu ambavyo Mungu alimsaidia Paulo kuelewa kwa habari ya maagano. Alimfanya kuelewa kwamba Torati ni mume kama neema alivyo mume. Musa ni mume kama Yesu alivyo mume. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna uhalali kwa mwanamke kuolewa. Unajua nimeshasoma sana habari ya wanaume kuwa na wake zaidi ya mmoja. Lakini sijui kama kuna jamii ambaye mwanamke mmoja anaweza kuwa na mume zaidi ya mmoja. Mshawahi kusikia? Hakuna jamii ambayo yani mwanamke mmoja anaweza kuwa na zaidi ya mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo alifananisha maagano haya na waume. Akasema kama agano la Torati lingekuwa bado liko hai, pasingekuwa na uwezekano kabisa. Pasingekuwa na uwezekano wa kuwa na mahusiano ya kiagano na Yesu Kristo kupitia agano hili jipya. Isingewezekana. Hili agano kati yetu na Mungu kupitia Yesu Kristo limewezekana kwa sababu lile agano la mwanzo halipo. Lilishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposoma maandiko fahamu kwamba Torati ilishaondoka. Tuko kwenye agano jingine, na tunaposoma habari za Torati, tunaposoma habari za manabii, tunazisoma ili tuweze kumwona Yesu Kristo amefunuliwa katika maandiko hayo, kwa sababu maandiko ambayo waliyatumia kwenye kanisa la kwanza kwa ajili ya kumfunua Yesu Kristo alikuwa ni hayo hayo. Hawakuwa wanatumia maandiko haya ambayo sisi tunaita maandiko ya Agano Jipya kwa sababu hayakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuja Jumapili ijayo, tutaendelea toka hapa, tutaanza kumfuatilia Paulo, na utamwona Paulo wazi wazi akizungumzia jinsi ambavyo Torati ilishapita siku nyingi, tuko kwenye agano lingine, na itatusaidia sasa wakati tunaposoma maandiko tuweze kuelewa maandiko vizuri, na sasa zile haki zetu ndani ya Kristo Yesu utazielewa vizuri baada ya kuweka sawa shule za maagano. Wakati praise and worship team wanakuja kutuongoza kwenye wimbo wa kumwabudu Mungu.